BMG, pamoja daima.
Tujitahidi sana kuelimika. Taifa lililoendelea ni pamoja na kuwa na ustaarabu uliopo kwa hali ya juu. Kama hatutakuwa na ustaarabu, chandarua kikagawiwa afu ukaenda kukitumia kwenye shughuli zingine, haitawezekana. Malaria bado watazidi kuendelea kuwepo, kwa sababu kama utatumia chandarua na bima ya afya ukaitumia vizuri, ambayo tunawapeni, yawezekana kabisa watoto wako wakaishi kwa muda mrefu. Lakini kama hutatumia, ujue malaria inaua, na unaweza ukasingizia na wachawi, kumbe mchawi ni mwenyewe. Kwa lazima tutumie chandarua sana na kwa bidii. Usimwache mtoto alale bila chandarua, lazima alale akiwa na chandarua. Niendelee kusisitiza ya kwamba bima ya afya iliyoboreshwa haiepukiki. Kwa lazima wananchi tuwe na bima ya afya. Ulimwengu tulio nao kwa sasa hauhitaji sana kutembea na fedha mkononi au kwenye mfuko wako. Inatakiwa utembee na kadi. Popote pale utakapopata shida ya kiafya, ile kadi yako utaitumia. Ndio maana nawaomba sana zile kadi msizipoteze, endeleeni kuzitunza ili na ninyi ziwatunze. Zero malaria inawezekana.
Mradi huu uko kwenye kata 17 kati ya kata 27 za wilaya Misungwi. Kwa hiyo kata hizi ukijaribu kuangalia na zilichaguliwa kulingana na kiwango kikubwa cha malaria kuwepo katika eneo hili. Kwa wanavyoendelea na utafiti wanasaidia na kutoa vyandarua. Imesaidia sana.
Wananchi zaidi ya 35,000 wamefikiwa na huduma hii. Ni idadi kubwa ya watu, na kama uhamasishaji utaendelea, tunategemea labda kwa miaka ijayo uhamasishaji wa kutumia hizi bima na watu ambao wanakuwa wanahusika na bima hizi utaongezeka sana, na huu mpango wa CHF utakuwa ni mzuri sana, unapunguza matibabu, gharama za matibabu, lakini unamsaidia mtu kuweza kuhudhuria kwenye matibabu pale anapopata tatizo.
Kipindi bado mradi wa malaria haujafika, tulikuwa tunahangaika, mtoto akiugua unahangaika kupeleka hospitali, lakini sasa hivi ulipofika muda wa kupata bima za afya, kwa kweli tunashukuru. Tunashukuru sana kwa sababu sasa hivi matibabu yamekuwa mazuri. Hata ukijisikia homa unaenda, yani kama kawaida tu unatibiwa, lakini zamani tulikuwa tunahangaika. Natoa shukrani sana na furahi.
Lakini nilipoingia kwenye mradi huu ninufaika. Kwanza vya chandarua, bajeti ya kununua chandarua ikawa imekwisha, nikapewa chandarua cha bure. Kwa hiyo nikaona kwamba nimepata nafuu ile. Halafu vile vile mradi wanaosimamia mradi ni kila mwezi wanafika kumpima kijana wangu ana malaria au hana malaria. Kwa hiyo kikawa kitu kingine cha pili cha kunufaika kujua kwamba malaria yakoje kwa mtoto wangu. Kwa hiyo mimi kwa ujumla nimenufaika hivyo. Kingine bima. Swala la bima kwa kweli linatuchanganya sana sisi wa Tanzania wengi. Tunaona ni gharama kupata bima. Lakini mimi wanaoshughulikia na mradi huu waliposema kwamba mtapewa bima tena ya watu 6 katika familia, nilifurahi sana.
Tulipoanza tulikuwa na maambukizi yalikuwa asilimia 54 mwaka 2017, baadaye akashuka mpaka asilimia 45, na mwezi wa kwanza tulipopima mara ya mwisho ilikuwa asilimia 22. Kwa hiyo tunaona kwamba maambukizi yanaendelea kupungua.
BMG, pamoja daima.